Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi, sawa na tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023, Umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi umekuletea kile kipindi chako ambacho kipendacho, nacho ni Zanzibar Kuna Nini? Najua unahitaji kujua Zanzibar kuna nini, basi zidi kufuatilia Umoja Online TV kutoka nchini Burundi, utapata mengi zaidi kuhusikana na Zanzibar kuna nini. Mda huyu ambao unaniona niko hapa, nyuma yangu ni sehemu panaitwa Zanzibar Park. Zanzibar Park kuna nini? Panapatikana mambo gani hapa Zanzibar Park? Zidi kutufuatilia na utaweza kujua mengi zaidi kuhusikana na Zanzibar Park. Mpenzi mtazamaji wa Umoja Online TV kutoka nchini Burundi. Hapa niko na mwenyeji wangu na ataenda kukuonyesha mambo ambayo yanapatikana sehemu hii kwenye hili zoo. Zoo hii inapatikana Zanzibar Park. Naam, wapenzi watazamaji wangetamani kukujua mwenyeji wetu unaitwa nani na unahusika na nini sehemu hii.
Mwenyeji wenu unaitwa Shemsa Binti Ali, na hapa nahusika kwa suala la zoo. Nipo kwa ajili ya kutembeza wageni.
Naam, na tunaanzia sehemu gani hapa?
Tunaanzia hapa kama mnavyoona, kuna zoezi hapa la kulisha zebra, kuna ostrich huyu hapa tunayemuona, kuna camel yule pale tunayemuona.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na vipi huyu Kemon au ana umri wa kiasi gani?
Yaani huyu ana umri wa miaka 17.
Sawa sawa. Na naona zebra pale, na zebra nazo zinazungumziwaje?
Zebra sijajua umri wake bado.
Basi.
Kuhusu ostrich, ostrich ana umri wa miaka 13.
Ndio.
Na ostrich ana upeo wa kukimbia kilomita 70 kwa saa moja.
Ndio.
Na ostrich ana uwezo wa kutaga mayai 6 mpaka 12.
Ndio.
Na yai la ostrich moja sawa na mayai ya bata 21.
Sawa sawa. Na naona zebra kule vipi? Je, zebra unaweza kunijuza kuhusikana na zebra? Basi tunaweza tukaenda sehemu zingine inshallah. Ili
Tunaenda kwenye mnyama huyu hapa.
huyu ndio
Huyu ni ndege. Kiswahili huyu ndege tunamwita tai.
tai.
Tai. Huyu ndo tai.
Sawa sawa.
English tai anaitwa vulture.
Ndio.
Vulture ni ndege hatari kwa binadamu.
Sawa sawa.
Vulture ana upeo wa kuona kilomita 3.
Acha shimame. Ndio.
Vulture ana upeo wa kilomita 3 kuona.
Ndio.
Vulture ana uwezo wa kuishi miaka 70.
Sawa sawa. Okay. Hao timu jamii mmoja.
Yote ni moja.
Sawa. Huyu ni mtoto ama mkubwa?
Mkubwa huyo.
Hapo yule.
Na yule pia mkubwa.
Ana umri wa kiasi gani?
Bado sijafahamu.
Bado fahamu.
Huyu Kiswahili tunawaita nyani, English ni baboon.
Ndio.
Kuna African baboon yule kule, Indian baboon ni huyu hapa.
Yani huyu ni wa India, yule ni wa Afrika.
Yule pale ni Afrika.
Sawa sawa.
Na wanaishi kwa kula vyakula kama anavyokula mwanadamu.
Na mnawekaje sehemu moja, wanaelewana?
Wanaelewana vizuri sana na wanaishi tu.
Sawa sawa. Muhimu sana kabisa. Wale?
Kware.
Ndio.
Kware ni jamii ya ndege, sio kuku.
Sawa sawa.
Na hapo sasa hivi wameshakuwa wakubwa na wanataga na mayai hapa.
Hawa.
Au.
Ala. Mbona wana
Na mayai ndio kama yale unayoyaona. Sio hilo.
Sio.
Sogea. Itakuwa mhudumu ameshayaokota yote.
Ameshaokota. Yaani hawa ni wakubwa.
Au ni wakubwa.
Kwani watoto wanakuwa wa kiasi gani sasa?
Watoto wanakuwa ni wadogo sana kabisa. Ngalikuwa wapo kule ungewaona.
Sawa sawa. Da, ala.
Yaani huwezi ukafikiria.
Huyu kwa Kiswahili huyu tunamuita tandawala.
Ndio.
English tandawala tunamuita acrobasta.
Sawa sawa. Na yeye vipi details zake ni zipi?
Zile pale lilotoka nje
Nakusudia yani mambo ambayo anahusika nayo yani.
mambo anahusika nayo bado sijamsoma.
Ndio. Haya. Zidi kuendelea. Wale wenye vitabu vyao na watazidi kusoma.
Haya, hawa wanyama wawili hawa tunawaita mbwa mwitu kwa Kiswahili, English ni fox.
Ndio. Sawa. Ndio. Fox. Mbwa mwitu. Mbwa wa porini yani.
Mbwa wa porini hao.
Sawa sawa.
Hawa wanapokuwa 10 hao lazima wamshambulie simba ama fisi.
Simba. Wanapokuwa 10.
Wanapokuwa wengi, kundi, umoja, maana hawa wana umoja porini.
Yaani wana umoja. Sawa sawa. Yaani kiufupi hawa watu wana umoja.
Hawa wana umoja na wakiongozana wanaongozana kwa kundi.
Ndio. Ndio. Yaani inaonekana kwamba wakiongozana kwa kundi wanafika kwenye lengo. Mpenzi mtazamaji wa Umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi, basi tuwe wamoja kama mbwa mitu ili tuweze kufika kwenye malengo. Malengo ambayo nakusudia sio ya kuua mtu, hapana, yenye kheri. Asalamu alaikum.
Pa katika zoo yetu ya Zanzibar Park tuna fisi design mbili.
Ndio.
Fisi design moja ni hawa hapa, tusogee wale pale, shawaona wale Kiswahili wanaitwa fisi miraba.
Ndio. Ndio. Fisi miraba. Sawa sawa.
English hawa wanaitwa fox hyenas.
Sawa sawa.
Fisi anaishi kwa kula nyama.
Tu.
Hali chochote zaidi ya nyama.
Na yeye anajitafutia.
Fisi anajitafutia, lakini hapa mazali yupo kwenye zoo, tunafanyaje?
Sawa sawa. Ndio. Nampatia.
Tunampatia.
Sawa sawa. Okay. Hawa ni wa design moja. Design nyingine iko wapi?
Hii hapa.
Sawa.
Hawa wanaitwa fisi madoto. English wanaitwa spotted hyena. Spotted hyenas hana urafiki na binadamu. Spotted hyenas anaishi kwa kula nyama ya mfupa, nyama yenye mifupa.
Na huyu ni wa kike?
Huyu ni wa kike.
Ni mjamzito huyu.
Hapana, sio mjamzito.
Hao ndo hali tu jinsi alivyo.
Fisi, simba wote majike ndo wanaokuwa wakubwa, madume wanakuwa
Wadogo.
ndo maumbile yao.
Na haya maji yana faida gani kwake haya?
Haya maji faida kubwa tu ya kwanza, anapata kunywa, anapata kuoga.
Ndio. Ndio. Yani na yeye ni miongoni mwa wanyama wanaopendelea kuoga sana. Sawa sawa. Allah. Kwa hiyo ndo maana mmetia sehemu hizi mtu.
Ndo amewekewa hiyo hodhi kwa ajili ya wanajitia umomo, wanakoga, wanajitia umomo, wanakunywa.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
No, imekula kwako.
Ala.
Unaona anavyokata mfupa huyo?
Na vipi ikitokea kwamba mtu imemkula vipi? Je, hapa mna waganga ambao wanawashughulikia watu ambao wameliwa? Madokta?
Madokta wapo. Na si kirahisi mtu mpaka akaliwa. Hapana, itakuwa watu wako wapi?
Sawa sawa. Yaani
Maana we mpaka imefikia hatua unatia mkono kabisa. Watu wako wapi?
Yaani mnawapa tahadhari kabla.
Ehe, lazima mtu awe bikea akija sehemu kama hii. Na ndio maana hatuachi mtu kwenda peke yake mpaka tumpeleke.
Sawa sawa. Okay.
Unaona anavyokata mfupa huyo?
Ndio. Sawa.
Haya, hawa wanyama Kiswahili tunawaita nungunungu.
Ndio. Nungu nungu.
Hawa ni nungunungu.
Sawa.
Nungunungu ni mnyama ambaye watu wana sana, watu husema arusha mishare. Sawa, nungunungu anarusha mishare, lakini kurusha kwake mishare mpaka nungunungu pale unapotaka kumdhuru ili kujihani ndo anakuumiza wewe, lakini wewe ukipita na pirika zako hakufanyi lolote.
Sawa sawa.
Nungunungu anaishi kwa muda wa miaka 27. Nungunungu anabeba mimba miezi 9 kama binadamu. Nungunungu analea mtoto baba na mama.
Naam. Na hawa wana kiasi cha umri, wana umri wa kiasi gani hao? Ndio.
Kwa sasa hivi bado sijawajua.
Na hii yani naweza nikazungumza kwamba ni familia moja.
Hiyo ni familia moja, maana walikuja wawili, watatu wamezaliwa hapa hapa.
Sawa sawa.
Walikuja wawili. Ah, yani baba na mtoto na baba na mama na watoto.
Na baba na mama, watoto wamepatikana.
Ah, sawa sawa. Yaani kiufupi hapa watoto watatu wote wamepatikana sehemu. Huwa namuona.
Na hii mishale inapotoka huwa inarejea mingine baada ya hiyo kutoka.
Ina?
Na hii mishale inapotoka bado inarejea mingine baada ya ile ya kutoka.
Yaani hii ni kama mbawa au mfano kama nywele, unaponyoa zinaota nyingine, na ndo sawa sawa na hii, na ndo tujue kudra ya Allah ni kubwa.
Ndio. Ah. Oh. Sana kabisa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi, hawa wanaitwa nungunungu, na imani huwa unawapata tu kwa kuangalia kwenye runinga yako. Zidi kutufuatilia, utajua mengi zaidi. Zanzibar kuna nini? Na vipi hii mishali inapotoka na kumwingia mwanadamu haimuathiri chochote?
Hapana.
Mimi nijua inamwathiri chochote mpaka kufikia kwenda kwa dokta.
Hapana. Kuchoma itakuchoma tu kama mwiba, lakini sio kuwa utapata madhara.
Ndio. Afu kuna kingine unaweza kutujuza kuhusiana na mishale yake?
Mishare yake pia inatumika kwa dawa. Mfano kama unatokwa damu puani, unaweza ukachukua mshare wa nungunungu au mwiba wa nungunungu ukachoma kwenye moto, ule moshi wake ukavuta ile harufu. Ile hali kama Allah anataka kufanyia wepesi inakuwa inaondoka.
Inaondoka.
Kichwa kama kinauma pia unafanya hivyo hivyo. Kizunguzungu cha kichwa pia unafanya hivyo hivyo. Kwa miba ya nungunungu au mshare ya nungunungu inakuwa ina faida.
Ina faida lakini kuupata ndo vigumu.
Kupata ndo vigumu.
La. Na hapa mtu anaweza akatoa walau kamoja.
Hawezi kutoa hapa.
Ah, la.
Lakini ukienda maduka ya madawa yanauzwa.
Ah.
Ukisema nataka tu mwiba wa nungunungu unaweza ukapatiwa. Unajua mamba anapumulia sehemu mbili, kwenye maji na nchi kavu, lakini kwenye maji ndo anakuwa na nguvu zaidi kuliko hapa nchi kavu. Lakini viumbe kama hivyo havitabiriki ama haviaminiki.
Sawa sawa. Ndio.
Unaweza ukasema hapa nitaingia, hana nguvu, wakati ukaingia Allah akampa hatua akakuumiza.
Sawa sawa. Na hawa waweza kuwa unajua umri wao?
Umrosi hujui.
Lakini kuna mwanaume na mwanamke hapa.
Ehe, wanawake ni wale pale, mwanaume ni huyu hapa, kanyanyua kichwa kasikia.
Acha. Dume la wake wawili.
Dume la wake wawili wakaanza na masna, hataki mchezo.
Na vipi inapopatikana labda mamba kupata ujauzito vipi na kuwaje hapa sehemu?
Ujauzito, kujamiana, mfano kujamiana kama wanavyojamiana mijusi.
Ndio. Ndio.
Huyu anapanda kwenye mgongo wa huyu.
Sawa sawa. Nakusudia na upande mwingine ikiwa kwamba mmoja miongoni mwa majike ni mjamzito, hawezi kuwa labda na chuki na mwenzake. Na
Ujauzito wa kuzaa mtoto, mamba hazai mtoto, mamba anataga mayai.
ndio.
Anataga mayai kama anavyotaga kobe.
Anatagia.
Hata kobe naye anataga mayai, na mamba pia hutaga mayai. Dume limenyanyuka.
Hilo inaenda kuangalia mizigo yake. Allahu akbar. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Umoja Online TV kutoka nchini Burundi. Kama nilivyokuahidi, kipindi chako Zanzibar Kuna Nini? Zanzibar kunapatikana mambo mengi tofauti ambayo watu wengi wanatamani kuyajua na kufahamu zaidi. Leo Umoja Online TV kutoka nchini Burundi umeweza kutembelea kituo ima sehemu ambapo panaitwa Zanzibar Park. Mimi nimeingia sehemu hii nikaweza kuona haya mambo ambayo naona nyuma yangu, nahitaji kujua, na niko na mwenyeji wangu ambaye atakuja kutufafanulia zaidi na ili uweze kufaidika. Zidi kunifuatilia mpenzi mtazamaji wa Umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi. Naam, dada, tunahitaji kufafanulie sasa madogo kuhusikana na hii historia ambayo tunaona hapa na haya mambo ambayo tuna na hizi picha yani.
Naona. Haya. Hapa ndio pale kama palipoandikwa ukoo wa kifalme uliotawala Oman na Zanzibar.
Ndio.
Kwanza ile pale. Kwa hiyo hawa ndio waliotawala Oman na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Hasa wale pale wote ndio wenyewe, na ndio majina haya hapa tunayoyaona haya. Kuna Sayyidin, Kuna Aisha, kuna Seif, kuna Sultan, kuna wote hao na ndo wenyewe wako pale.
Khalid. Kuna Hilal. Wako pale. Na vipi Zanzibar na Omani vinahusiana nini?
Zanzibar na Omani.
Ndio. Maana Omani tunaenda huko kwa na Waarabu sana.
Omani ni mbali. Hata Zanzibar sio nchi ya Waswahili.
Sio nchi ya Waswahili. Ni nchi ya Kiarabu. Kumbe leo niko Arabuni.
Maana Zanzibar ilikuwa imetawaliwa na Waarabu.
Na Waarabu. Ndio maana naona Kiarabu kipo hapo.
Kiarabu kitupu. Na ndo nchi iliyoshika dini.
Sawa sawa.
Kwa lazima na Waarabu wameshika.
Dini.
Kwa lazima Waarabu wahamie wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa wale pale majina yale tunayoyaona yote ndo wenyewe hawapa.
Haya. Ndio. Sawa.
Kama hapa tunaona hii hapa
Said bin Sultan.
ndo huyu hapa liko pale, huyu hapa ni nani?
Sawa. Said Majid bin Said.
Yuko pale, huyu hapa
Said Barghash bin Said.
ndo mwenyewe yuko pale, na huyu hapa
Yani ubini. Said Khalifa bin Said.
ndo yuko pale, na huyu hapa
Na huyu ni Said Ali bin Said.
yuko pale,
Said Ahmed bin Tuwaini bin Said.
wote wako pale na miaka hiyo hapo.
Sawa sawa.
Kuna 1893 mpaka 1896 ndio muda aliotawala,
96. Ndio. Sawa sawa. Na huyu Said Khalid bin Barghashi.
na yuko pale ndo kaanza kutawala Agosti 1896.
Wapenzi watazamaji, kwa kweli mtanisamee kwa gisi niko nasoma majina. La. Naona Said Hamud bin Muhammad bin Said.
Ehe, na yeye ametawala 1896 mpaka 1001.
901. Said Ali bin Mahmud bin Hamud. Said Ali bin Hamud.
Na yeye ametawala 1000 wote ndo wale pale, na ndo ametawala Julai 1963 mpaka Januari 1964 ndo mwisho wake wa kutawala,
Ndio. Ndio. Naam, wapenzi watazamaji wa Umoja Online TV kutoka nchini Burundi, ni kwamba hizi picha zina maana yake, na picha hizi ni za wafalme ambao wameitawala Zanzibar. Yaani ni kama ukoo. Yani kuanzia kwa mtoto kwenda kwa mkubwa kwenda kwa babu, kwa babuliuza, kwa nini hivyo kwenda huko, yani ndo hao huko.
ndo wale pale.
Sana hii sehemu naona kweli kuna watu ambao wamevaa makoti, yani masuti.
Ehe, hii sehemu lazima wavae makoti na masuti.
Sawa.
Huyu ndo rais wa kwanza wa Zanzibar.
Yani imetokea kwenye ufalme ikaenda kwenye urais yani. Okay, haya. Naona huyu ni Mheshimiwa Abeid Amani Karume.
Aman Karume, ehe, alitawala mwaka 1964 mpaka mwaka 72.
Sawa sawa. Okay. Na kwenda kule kwa
Akaja wa pili. Abedi Jumbe, Abud Jumbe Mwinyi, ehe.
ni Abud Jumbe Mwinyi. Sawa sawa.
Akaanza kutawala yeye sasa 1972 mpaka 1984.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akamaliza mwaka wake 1984, akaja akatawala huyu hapa
Okay. 84. Huyo hapo anaitwa Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi. Ndio.
Ali Hassan Mwinyi utawala wake huwapo kuanzia 1984 mpaka 1985.
85. Huyo naona ametawala mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu, hakutaka vurugu.
Sawa sawa, mwaka mfupi sana. Naam. Na bado yani, na bado alikuwa hai kipindi cha huyu au ndio hivyo
Akaja wote mtu ukifika muda wake kafata huyu hapa.
Okay. Idris Abdul Wakil.
Kafata Idris Abdul Wakili, huyo ni rais wa nne
Sawa sawa. Raisi wa nne baada ya kutoka utawala wa kifalme.
wa Zanzibar.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naye ameanza kutawala 1975 mpaka 1990.
Ndio. Sawa sawa. Kuna wengine wanaendelea huko.
Tunaendelea.
Ala. Ni hatari yani, leo mtapata faida nyingi.
Huyu ni Salmini Amor.
Naona ni Salmin Amur Juma
Baada yule pale Abudi Jumbe akaja akatawala huyu hapa Salmini Amor kuanzia 1990 mpaka 2000.
Abudi. Ndio. Ndio. Samahani kidogo, swali langu lifupi tu. Haya yametiliwa hapa ni maelezo kidogo kuhusikana na utawala wake bila shaka.
Hayo ni maelezo he.
Haya. Basi
Kwa hiyo kama kuna muda unaweza ukakaa ukasoma.
ukasoma. Basi nitawapendelea wapenzi watazamaji hapo ndo waweze Kusoma soma zaidi ili kuweza kupata wasome zaidi ili kuweza kupata historia za hawa watu, na nitawataka njooni huku Zanzibar. Kipindi chetu hichi ni Zanzibar Kuna Nini? Tunahitaji kukujuza yale ambayo yanapatikana Zanzibar ili na wewe uweze kupata shauku ya kuweza kufika Zanzibar. Karibuni sana. Nitakutana na dada yangu hapa, jina nimesahau.
Shebsa.
Shemsa.
Haya, tunakuja huyo Amani Abedi Karume.
Amani Abedi Amani.
Baba yake ni yule rais wa kwanza, rais wa kwanza wa Zanzibar.
Sawa sawa. Karume.
Karume ndo mtoto wake huyu.
Mtoto wake wa.
Kwa hiyo wameenda marais wanne wale, akaja watano, wa sita akatawala yeye.
Watano si. Yani mtoto sasa.
Mtoto sasa akatawalishwa na babake kuanzia mwaka 2000 mpaka 2010.
Sawa sawa. Na hapa baba yake alikuwa bado angali hai.
Na yupo hai.
Sawa sawa.
Hapa babake alikuwa hayupo hai tena.
Hayupo hai, yani ndo mtoto akataka kurithi yale ambayo baba amepitia yeye. Na wewe unaona ni Ali Muhammad Shein.
Ali Muhammad Shein. Baada ya huyu ndo akaja akatawala huyu.
Ndio.
Ali Muhammad Shein ameanza kutawala kuanzia 2010 mpaka 2020.
Sawa sawa. Okay, miaka 10 ya utawala wake.
Miaka 10. Baada ya Ali Muhammad Shein sasa hivi tuna Rais Mwinyi.
Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Na ndo babake yule kule anarithisha watoto.
Yaani na babake naye anapatikana kule.
Anapatikana kule na ndo alikuwa rais wa pili.
Na ndo hivi sasa ni ndio, na mpaka hivi sasa ndo rais au
Sio rais tena.
mpaka wengine. Rais hivi sasa ni nani?
Huyu hapa mtoto mtu, yule ni baba mtu.
Ndo na mimi nilikuwa nakusudia huko, yani mpaka hivi sasa ndo present, yani ndo rais ambaye yupo kutokea mwaka 2020 mpaka 2023 hivi.
Ndo rais wetu sasa hivi wa Zanzibar huyo. 2000.
Na kawaida utawala wa hapo unachukua kiasi cha muda gani hao?
Miaka 10.
Miaka 10. Okay. Yani mpaka 2030 panatizama wengine.
Anatawala mwingine.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Umoja wa Online TV kutoka nchini Burundi, kama nilivyokuahidi, nitakuletea kipindi chetu hichi cha leo kinachozungumzia Zanzibar Kuna Nini. Na leo tumekuletea kwamba Zanzibar, yani mambo ambayo yanapatikana Zanzibar, na mojawapo ilikuwa ni kutembelea sehemu panapoitwa Zanzibar Park. Na naimani umejifunza mengi kuhusiana na mambo ambayo yanapatikana hapa Zanzibar Park, na endelea kutufuatilia ili uweze kupata mengi zaidi, ima ili uweze kufaidika na mambo yanapatikana hapa Zanzibar. Kipindi chetu ni kile kile, Zanzibar Kuna Nini? Salamu alaikum warahmatullah.